Nani ambaye atanufaika nazo? Subiri tuone. Idi Bahati Kipagwile, Tarik Abdallah Simba, unakataliwa mpira ule. Haya tena inachezwa katika lango la Polisi Tanzania ndani ya kamba, wanauweka mpira pale kambani. Geita Gold. George Enoch Mpole is back. Amekwenda kushtua pale George Enoch. Bao la kwanza kwa Geita Gold. Alitoka bila mahesabu, unaweza ukasema namna hiyo, mlinda mlango akamwachia tu mfungaji bora msimu uliopita George Enoch Mpole, akaenda kupress tu kwenye lango, anaotanguliza Geita.
Ni goli ambalo limetokana na makosa ya safu ya ulinzi, lakini unaweza ukapoint kabisa kidole kuelekea kwenye kukosa mawasiliano baina yao. Tazama golikipa, unaweza ukasema mbali kote alienda kufanya nini? Ilikuwa ni rahisi kwa George Enoch Mpole kufunga bao lake la tatu dhidi ya waajiri wake wa zamani. Aliwafunga Nyankumbu, akawafunga Ushirika msimu uliopita, na leo Sheikh Amri Abeid.
Anakataliwa, wanaondosha ngoma ile. Chilo Mkama, Salum Ali Kipemba kainyanyua juu juu, mpira ule unakwenda kuchezwa. Mwamuzi asema nyanyuka, Adeyum unawekwa tena katika lango, weka ndani mpira ule kaa ndani ya kamba, wanasawazisha Polisi, wanasawazisha mpira pale Polisi Tanzania. Mlinzi wa kati Bakar Rashid Hussein,
Hussein Kapona ambaye ametokea katika bench
ni zile kona ama ile kona ambayo ilikuwa imepigwa, shinda kujipanga Geita na kuruhusu bao. Tazama Salum Ali Kipemba,
aliupiga ukawa kama unaonekana umetoka. Adeyum Saleh akiwa anaamini ni madhambi akauacha. Rajabu Asmani akaujaza mpira ambao golikipa alienda akaogelea akashindwa kuucheza. Kama madhambi yalifanyika hivi, lakini mwamuzi hakuona kama inatosha kuwapa faida Geita Gold. Ulivyopita umemkuta Hussein Kapona kwenye nafasi nzuri akiwa anatokea katika bench Hassan Kapona, na akamuonya kwa kadi ya njano moja moja, lakini ngoma ni ngumu.
Kanduru ameiacha Blanchard, Gabo Zinza, watu wamekwenda kuingia na mbili zote. Adeyum na kadi ya njano, na hii bila shaka inakuwa ni kadi ya pili kama atatoa maamuzi.
Oh, ana kadi ya njano.
Lakini kwanza naambia njoeni mumwangalie, njoeni mumwangalie Blanchard, Gabo Zinza. Geita Gold hawana furaha na mwamuzi wa pembeni. Ameshika mdomo wake Adeyum Saleh Machupa. Salum Abdallah Chuku mkali kweli kweli. Deus David Cosmas Sokoyo hataki. Waamuzi wana kazi kubwa kweli kweli katika tukio hili. Ilionekana tu kwamba inapoelekea hii itakuja kuonekana. Yuko chini amekaa Adeyum Saleh Machupa.
Madhambi yalifanyika na mwamuzi alikuwa anakimbia huku anashika shati yake hapa. Ni hii hapa, aliweka vizuri Blanchard. Dhahiri shail Adeyum Saleh alifanya madhambi, aliluka mbili, dangerous play. Inawezekana bado alikuwa na ghadhabu ya kile ambacho kilitokea kwenye jaribio lile, lakini haipaswi kufanyika hivi. Ni dangerous play ambayo ameifanya.
Baya sana hii.
Mwamuzi msaidizi nambari 2 akawa anaita mwamuzi wakati, na wakati ule kinachotaka kwenda kutokea ni kama mwamuzi alikuwa anashika hivi mfuko wake, lakini labda aligundua Salum Chuku ameitwa.
Mfuko wake wa shati.
Mwamuzi anamuita, ana kadi ya njano kwa Salum Chuku kutokana na kitendo chake.
Mwamuzi kama anazama mfukoni.
Nadhani alienda kuingilia ule mchezo, na ni kadi nyekundu straight kwa Adeyum Saleh.
Kadi nyekundu.
Mwamuzi akutaka kurudi kumpa kadi ya pili ya njano, ametafsiri kwamba ni madhambi ambayo anahitaji kadi nyekundu straight kwa Adeyum Saleh Machupa.
Kadi nyekundu inakaa mfuko wa nyuma kwa mwamuzi Jackie Mwakamba. Hii ni kwa hatari sana hii.
Hizi ni wanaita double kick, ndio alizoluka. Dhamira haikuwa kwenda kucheza mpira na alienda akafanya madhambi dhahiri shairi kwa mlinzi yule, lakini na yeye alikutana na vurugu hapa. Salum Chuku akahukumiwa kwa kadi ya njano.
Amefika Idi Bahati Kipagwile. George Mpole amezongwa na Christopher Nyakanda. Hakuna mtu langoni. George Amani Wawa inaweka la pili. Bao la pili. Deus John ameingia punde tu, bao la pili. Soka wakati mwingine inakuwa na majibu magumu sana. Mama tazama, wanakwenda kama kunyatia nyatia hivi. Geita Gold.
Challenge maarufu Geita Gold baada ya kuandika goli la pili. Kazi nzuri aliifanya mlinda mlango, mpira wa kupenyeza George Mpole akamzonga mpaka mwisho, akapasiwa George Wawa akaujaza ndani, akufanya ajizi Edmund John, hakuna kureceive kwa mguu wake wa kulia. Cross ile ambayo Daniel Yanga alitaka kutuliza ikampita, yakaichapa semi volley ile, mpira unajaa katika kamba. Bao la pili. Wamepungua, wako 10 uwanjani, lakini wanapata nafasi nyingine ya kuzishika hatamu za mchezo.